Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi na mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa letu la leo, na inshallah leo tutajifundisha maajabu ya Suratun Nas katika ulimwengu wa tiba, kwamba ni jinsi gani utaweza ukaitumia Suratun Nas ikawa ni yenye kukunufaisha na kukupa faida mbalimbali kutokana na usomaji wake, ili uweze kujitatulia baadhi ya shida na matatizo mbalimbali. Tunafahamu Suratun Nas ni miongoni mwa sura tukufu zilizoshuka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kulogwa. Ilishuka Suratun Nas, ikashuka na Suratu Falaq. Sura mbili hizi zilishuka kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanyiwa uchawi, akawa ni mwenye kudhuriwa na ule uchawi. Basi Mwenyezi Mungu alipotaka ndipo alipozishusha sura hii. Sasa tutaangalia kwa undani zaidi maajabu gani au faida gani ukiisoma sura hii kwa utaratibu upi utapata faida hizo zinazopatikana kupitia Suratun Nas. Lakini nakukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kutazama chaneli hii au ndio mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kubonyeza katika hayo maandishi mekundu yaliyopo chini mkono wa kulia, alafu uruhusu alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapopandisha video au somo mpya, uwe wa kwanza kulipata. Kama tulivyoelezana kwamba Suratun Nas ni miongoni mwa zile sura mbili zilizoshushwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba ya kumtibia Mtume swalla salama baada ya kufanyiwa mazongo ya uchawi. Sasa sura hizi ni miongoni mwa zile sura tano za amri, ikiwepo Suratu Jini, Suratu Kafiruni, Suratu Nasi na Suratul Falaq na Suratu Qul Huwallahu. Hizi sura tano ndo sura za amri, yani Allah alikuwa akiamrisha jambo kwamba hakuna hadithi mara ya pili tena, kwamba kul, basi jambo lile liende likafanyike hivi. Kwa ukiangalia hata maelezo ya Suratu Nas, kul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu, maliki nas, mfalme au mmiliki wa watu hao, ilahi nas, min shari liwaswasi lkhanas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min nari jinnati wa nas. Kwa hii ni amri alitoa Allah kwamba sasa sema we Mtume swalla sallam, umelogwa wewe, sema najilinda kwa Mola wa watu, mfalme wa watu, anayemiliki namna kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia Suratu Nasi, Suratul Falaq zote zinatukuza na zinaonesha amri aliyoitaka Allah aifate Mtume swalla sallam kwa kumwamrisha, akisema hivyo atapata nini. Vivyo hivyo imekuja katika kul huwallahu ahadu na kul ya ayuhal kafirun na kul uhiya ilaiha, ile Suratu Jini. Kwa hiyo ukiangalia hizi sura tano zote zina amri. Miongoni mwa sura tukufu sana katika ukifuatilia maajabu ya Suratu Kafiruni katika video yangu nyingine, kama utaweza ukaitafuta, basi ukienda kufuatilia katika Suratu Kafiruni utaangalia hizi sura nimeziweza kuzieleza vipi, namna gani unaweza ukazitumia zikakusaidia katika majambo yako. Sasa tuanze kwa kuangalia hii Suratu Nas. Suratu Nas inatumika sana katika kutibu maradhi ya wasiwasi. Kuna wakati mtu anapata yale maradhi ya wasiwasi wa mashaitani, unakuta mtu anasibiwa sana na mashaitani, wanamtia wasiwasi akiwa kwenye swala, anakuwa ni mtu mwenye kuweweseka, mara anashtuka, mara ndani ya swala hiyo hiyo anakuwa ni mtu mwenye mawazo ya kuoa, mawazo ya kuolewa, mawazo ya kwenda kufanya shughuli zingine ndani ya swala humo humo. Lakini vivyo hata akiwa ndani anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, akikaa anahisi labda kama kuna mtu anatembea au kuna michakato ya nyayo. Kwa hili yote ni maradhi ya wasiwasi, na hii yote inasababishwa na vitimbi vya mashaitani wa kijini. Sasa ukitaka kutibu tatizo hilo, utaiandika Suratu Nas kwa kutumia wino wa dhafarani. Utaiandika yote katika karatasi iliyo nyeupe, kisha mwishoni mwa sura hiyo kwa chini utaandika Aya inayosema wallahu khairun hafidhin. Maandishi hayo wallahu khairun hafidhini. Ehe, ukishaandika hii wallahu khairu hafidhini, kisha karatasi hiyo wakati wa usiku sasa utakuwa unaiweka katika mchegemeo wako, yani wengine wanaita mto, wengine wanaita mchegemeo, hivyo tu, yani kama utakuwa umeshaelewa. Kama ni mchegemeo kwa wewe huko mnakoishi mnaita hivyo sawa, kama ni mto ule wa kuchegemea sawa. Kwa unaiweka katika mchegemeo wako afu unalala. Na vile vile mchana wake unaweza ukawa unatembea nayo karatasi umeiweka mfukoni mwako, katika wallet yako, katika pochi yako, basi inshallah maradhi hayo yatapotea. Ukikaa na hiyo karatasi ukafanya utaratibu huo, utaona yale maradhi yanakwenda yanapotea. Mwisho wa siku unakuwa jasiri na unaondokana na maradhi hayo. Hii ni faida ya kusoma Suratun Nas, lakini tunawezaje kuitumia kwa utaratibu upi? Hapa ndipo tunapoelekezana. Lakini faida nyingine inayopatikana kupitia Suratun Nas, Suratun Nas ni ngome ya kujikinga na husuda za washirikina. Ngome ya kujikinga na husuda za washirikina. Yaani kuna wakati mtu anafanyiwa uchawi lakini ule uchawi unakuwa haumzuru. Mtu analogwa lakini halogeki. Mtu anafanyiwa vitimbi mbalimbali vya kishetani vya kijini lakini mtu havimgusi, havimsumbui. Sasa zipo kinga nyingi kupitia mitishamba, lakini hata kwenye Qur'ani Allah kashamaliza. Sasa unafanyeje? Ukikithirisha kuisoma mara kwa mara sura hii kila baada ya swala ya faradhi, basi utakuwa na ngome madhubuti dhidi ya washirikina na majini, na wewe huwezi ukalogeka. Sasa unaisomaje somaje? Hapo ndo penye shida. Usomaji wake inatakiwa kila baada ya swala uisome, kila baada ya swala ya faradhi uisome. Sasa katika mafuhumu ya hadithi kwamba hizi sura za kinga zina utaratibu wake wa kuzisoma kwa jinsi Mtume alivyofundisha. Mfano, baada ya swala al-fajri inatakiwa hizi sura tatu zisomwe mara tatu, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, zisomwe kwa idadi ya mara tatu, alafu na ayati kursi moja. Hii ni kinga yako wewe. Lakini itakapofika salati dhuhuri, hizi sura utazisoma kwa idadi ya mara moja moja, yani kul huwallahu, falaq na nas mara moja moja. Ukishamaliza kuswali salati la asiri, na yenyewe utasoma mara moja, kul huwallahu, falaq na nas na ayati kursi mara moja. Ukishamaliza kuswali salati magharibi, unarudia tena kuisoma mara tatu kama ulivyofanya salati fajri. Kwa hiyo baina ya alfajiri na baina ya magharibi, hizi nyakati mbili, hizi sura zinatakiwa kusoma mara tatu tatu na ayati kursi moja. Kwa nini hizi hiyo? Kwa sababu magharibi ndio mwanzo wa shari zote na subuhi ndio mwisho wa shari zote. Kwa hiyo mwanzo wa shari na mwisho wa shari umeweka gingi zito, ndio maana unasoma mara tatu tatu. Na inapofika raishai, baada ya swala la ishai unasoma zenyewe mara moja moja, kul huwallahu, falaq, nasi na ayati kursi. Huo ndo taratibu. Ukidumu nao huu, utakuwa unategewa uchawi, unategewa vigingi, unafanywa mazongo, ila hayakuzuru. Mambo mepesi kabisa, lakini nani anayeyatekeleza? Hata wale wanaoyafahamu hawayatekelezi kwa sababu ya uvivu, kwa sababu shetani naye yupo kazini, hawezi akakuacha tu mtu ukafanya unavyotaka wewe, ukafanya unavyoweza wewe. Lazima akutie uvivu, akutie wasiwasi, akutie tashwishi kwamba hili jambo halina manufaa wala halina faida na wewe. Sasa leo umeipata faida hii, hebu chukua uifanyie kazi, alafu utakuja kurejesha mrejesho kwamba shehe, mimi sasa hivi kwa kweli kuna vitu vingi tunafanyiwa ambavyo hatufahamu, lakini unapokaa katika mlolongo wa dua ndio utaona maajabu, kwa sababu unapokaa katika mfumo wa dua, hata yale mabaya unaofanyiwa japo hatokuzuru, lakini utakuwa unaona matokeo yake, ima yule aliyekufanyia kuja kukuambia mwenyewe au kuona baadhi ya ishara kwamba wewe ulikuwa umeshafanyiwa zongo la kukutia madhara lakini limeshindikana. Kwa hii ni baadhi ya faida ya Suratu Nas, sura ya watu.
Faida nyingine ya Suratu Nasi ni kutibu maradhi mbalimbali yanayotokana na ushirikina na majini. Maradhi yote yanayotokana na ushirikina na majini, yani uchawi na majini, yanaweza katibika kwa utaratibu ufuatao. Utaiandika Suratu Nasi katika karatasi kwa wino wa zafarani kwa idadi ya mara 7. Kwa utaandika Suratu Nasi kwa herufi moja moja mpaka unamaliza. Unaandika tena, unaandika tena, unaandika tena, unaandika katika karatasi. Hata kama itakuwa karatasi 2 au 3 au 4, yote sawa, ila uziandike kwa idadi ya mara 7. Kisha hayo maandishi uliyoandika utayaosha kwa maji safi katika chombo kisafi. Kisha baada ya kuyaosha hayo maji yameshabadilika, yameshakuwa mekundu, kwa sababu ile zafarani ukishaandika inakauka, ukishaweka kwenye maji inayayuka, inakuwa nyekundu. Basi maji hayo sasa utasomea Suratul Fatiha mara 70 ila alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Suratul Falaq ile kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq mpaka mwisho utaisomea mara 70. Suratul Nas ambayo ndo hii kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas mpaka mwisho utaisomea mara 70. Na Ayatu Kursi ile Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'udhu mpaka mwisho, na yenyewe pia utaisomea kwa idadi ya mara 70. Kisha utatia ndani yake na halititi kidogo, ni dawa maalum ambayo inapatikana katika maduka yanauza zile dawa za Kisuna au dawa za Kiarabu zenye asili ya Kiarabu, au mvunje wa unga. Hii halititi kwa jina lingine inaitwa mvunje au mvunje wa unga. Utawekea kidogo ndani yake hiyo harititi. Sasa maji hayo yatatumika kwa kunywa kidogo kiasi cha kikombe kimoja cha kahawa kutwa mara moja. Yaani kwa siku unakunywa mara moja tu kile kikombe kidogo cha kahawa. Na mengine utatumia kwa kuoga, na utakuwa unaoga kwa mfano wa kujipakaa. Yaani sio unajimwagia, unachukua yale maji, unakuwa kama vile mtu unayejipakaa mafuta, unachukua kidogo unajipakaa kueneza mwili mzima yani. Na usioge sabuni wala usipake chochote kile. Na utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo ili zoezi la kunywa na kuoga litakwenda kwa muda wa siku 7. Lakini swala la kuoga lifanyike sehemu iliyo twahara, isiwe sehemu yenye kuna athari ya najisi ndogo au najisi kubwa. Kwa hiyo hii itakwenda kukongoloa, kufurusha, kufukuza, kuua na kubatilisha aina mbalimbali za uchawi na majini katika mwili wako. Hizi ni sura tu ndogo ndogo hizi unazoziona wewe kila siku unazisoma, unazidharau, lakini zina matukufu makubwa sana katika mazingira ya kuweza kukusaidia. Lakini faida nyingine ya Suratul Nasi ni kuvunja nguvu za kichawi katika mwili. Kuna wakati mwili unakuwa umeshalogwa sasa. Umeshalogwa na wewe unataka kuvunja zile nguvu za kichawi zilizo katika mwili wako. Au kuna mazongo, umetupiwa zongo wewe. Unataka kulivunja vunja ili liweze kuondoka katika maisha yako. Unachokifanya, utaiandika Suratul Nas. Utaiandika Suratul Nas mara 3, alafu utaiandika Suratul Falaq mara 3 na Suratul Ikhlas mara 3 katika chombo kilicho kisafi au katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha utayaosha hayo maandishi kwa maji safi, alafu maji hayo yatatumika kwa kunywa. Huyo mgonjwa atatumia kwa kunywa kutwa mara 3 glasi moja kwa muda wa siku 7 mfululizo inshallah. Kama katika mwili wake kuna nguvu za kichawi zinazomsababisha apate maradhi au aendelee kugonjeka, basi zitakuwa ni zenye kubatirika na kufa kabisa. Faida nyingine ya Suratul Nasi ni kuvuta mtu aliyoko mbali. Kumbuka hii ni sura ya watu, na miongoni mwa siri za sura hii, kama utataka kumvuta mtu au kumfanya mtu akupende, hii ndo kiboko ya solution ya matatizo yao. Zipo dua nyingi sana, lakini hii ni miongoni mwa dua maarufu zinazofanya vizuri sana katika masuala ya mivuto na kuweza kuwashawishi watu wakupende. Tutaangalia huko mbele unawezaje kumfanya mtu akakupenda au unawezaje kufanya watu wakakupenda. Iwapo kama unataka kumvuta mtu aliyoko mbali, sasa hapa awe mke, awe mume, awe mpenzi, awe ndugu kakimbia au nani, yoyote yule unaitaka wewe aje kwako, arudi kwako katika himaya yako. Utachukua ubani maka, unapatikana kwenye maduka yanauza dawa zile za Kiarabu, na ubani dhukra, alafu utachanganya pamoja.
Kisha katika ubani ule utatia nia yako, utachukua ule ubani utachanganya pamoja, alafu utausemelea kwamba mimi fulani bini fulani nahitaji kufanya dua ya kisomo cha kumvuta fulani bini fulani aweze kurudi nyumbani, aweze kurudi kwangu, aweze kurudi tuendelee na maisha, aweze kurudi vile unavyotaka. Utausemelea ule ubani afu utaupuliza, afu utautemea mate mara tatu. Kisha ukishamaliza utaanza kusoma Suratun Nas. Utasoma Suratun Nas kwa idadi ya mara 500, na kila unapofika idadi ya mara 100 unatia nia yako, na kipindi unasoma ndo unakuwa unachoma ule ubani katika kitezo au katika jiko la moto, unakuwa unachoma. Ukifika mara 100 unatia nia yako, ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa kisomo hichi nahitaji kumvuta fulani bini fulani arejee nyumbani, arudi, tuendelee na maisha yetu kama ilivyo kawaida. Kama ni ndugu aishaendaga muda mrefu huko kutafuta maisha, hataki kurudi, unaweza ukasema nataka nimrudishe ndugu yangu, nataka nimrudishe mwanangu, nataka nimrudishe mtoto wangu aweze kurudi, tuendelee na maisha mengine. Kisha utaendelea kuisoma hiyo sura mpaka utakapomaliza, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtu huyu atarejea nyumbani, atake asitake. Yaani hii si ombi, ni lazima, atake asitake, huyu mtu atarejea nyumbani na maisha mengine yataendelea. Kama ni mwanamke alikukimbia, basi hapa ndi mahala pake. Na vile vile faida nyingine ni kwa yule ambaye anahitaji au anayetaka kupendwa na jamii au katika biashara au sehemu yoyote anayoitaka. Lakini vile vile faida nyingine ni kurudisha kitu kilichoibiwa. Lakini vile vile sura hii unaweza kufanya kumpata khadimu, yani mtumishi wa sura hii, ukaweza kumtuma na kumwagiza au kumwamrisha aweze kukufanyia jambo hilo. Lakini mambo hayo tutakuja kueleza sehemu ya pili. Kwa hii ni sehemu ya kwanza, basi usisite kuifuatilia sehemu ya pili. Baada ya video hii, basi fuatilia sehemu ya pili ya sura ya maajabu ya Suratul Nasi. Katika kutatua na kuondosha matatizo mbalimbali utakuja kujifundisha hivi vitu viwili, hivi vitu tulivyovitaja hapa. Inshallah, hii ni channel ya Tiba Facts Online TV, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuitazama, basi bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko chini mkono wa kulia, alafu ruhusu alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila ninapopandisha video yangu mpya uweze kuipata kwa urahisi na uweze kunufaika na darasa ya masomo haya kupitia Qur'ani tukufu na dawa za kisuna, lakini vile vile kupitia mitishamba na matunda. Kwa inshallah usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika chaneli hii ili tuweze kunufaika na masomo haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.